Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakienda kumenyana na wanajelajela. Hapa tukienda kuongelea klabu ya soka ya Tanzania Prisons. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga kwa sasa wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi 13. Yanga Sports Club imeshinda michezo 10 huku ikitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga mabao 24 huku yeye akiruhusu mabao 8, kwa maana kwamba goal difference ni mabao 16. Yanga Sports Club ana alama 32 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini wanakwenda kucheza na klabu ya Tanzania Prisons, na ikumbukwe Tanzania Prisons wako nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC kati ya timu 16. Tanzania Prisons amecheza mechi 14, Tanzania Prisons ameshinda mechi 3 huku yeye akitoa sare mechi 6 na kupoteza michezo mitano. Tanzania Prisons amefunga mabao 11 naye kuruhusu mabao 14, kwa maana kwamba anadaiwa goli 3. Tanzania Prisons ana alama 15 zinazomfanya kukamata nafasi ya 11 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na ikumbukwe head to head, timu hizi zimekutana mara 15 katika misimu tofauti tofauti, na katika mara hizo 15 ambazo wamekutana, basi Tanzania Prisons anaonekana kuwa mteja wa klabu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga ameshinda mechi 8 huku akitoa sare mechi 6, na Tanzania Prisons yeye amemfunga Yanga mechi moja tu katika hiyo mara 15 ambayo ameweza kukutana. Msimu uliomalizika 2021 2022 klabu hizi zimekutana mara mbili. Mchezo wa kwanza Tanzania Prisons alifungwa 2-1 ugenini, lakini katika dimba la Mkapa Yanga na Tanzania Prisons waliweza kutoa sare ya 0-0. E bwana, hiyo ndio Yanga pamoja na Tanzania Prisons, ambapo head to head inaonyesha wamekutana na wakikutana kinaumana kweli kweli. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kumfunga Tanzania Prisons, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya wanajelajela Prisons. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Tanzania Prisons. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kudaka Djigui Diarra the screen protector, miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Yanga na ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Kwa upande wa beki wa katikati namba 4 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Dickson Job the Shark, huku nambari 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa namba 6 atakwenda kusimama Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, huku namba 8 atakwenda kusimama Khalid Aucho. Kwa upande wa viungo watatu wa juu, yani namba 10, namba 11, namba 7, basi kwa upande wa namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Tuisila Kisinda aka TK Master. Namba 10 atakwenda kuanza Stephane Aziz Ki, na huku nambari 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, ambapo atakwenda kucheza nambari 11. Lakini kwa upande wa striker wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kusimama Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club siku ya leo mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Nenda eneo la comment ka comment kuhusu kikosi hiki. Je, Yanga itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.